We cannot heal ourselves. We need Jesus. That's why we focus kwenye healing zaidi katika ulimwengu wa roho. So healing manake ni kuangalia sana Bwana Yesu na kudhamiria kupona na kurudisha furaha ya yenu iliyopotea miaka na miaka. You cannot return furaha in a week. You need a process ambayo Yesu anadinayo, na akisha ku anointing na ile furaha asitokee hata mmoja katikati yenu akaidestroy tena. Manake moyo wako ni delicate mpaka umekuwa strong in him. Moyo wako hauwi strong kwa sababu you have money, unakuwa strong ndani ya Yesu kwa sababu nira yake ikikufunga ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Maanake you connect with his power inside until unajikuta you are very strong inside, kiasi kwamba hakuna mazingira ambayo yanakusumbua kwa sababu unafurahi ndani yake. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Unajua the fun thing about wanadamu, in order to kuwa mkubwa juu ya mtu anayekusumbua inabidi uwe mdogo kwake. Sio, umeelewa ninachosema? Unakuwaje mdogo wakati mtu anakufika hapa? Ni kwa sababu in him. Wakati David anatafuta a comforter, we have Jesus ambaye who is your comforter, ambaye hatamani uishi na heaviness kwenye moyo wako. It is not his desire for you to operate kwenye heaviness, stress, depression za kila namna, kwa sababu if you allow it kuwa ndani yako, let me tell you, devil anafahamu kwamba one day kuna mahali atakushikilia. He knows better. Sometimes ukitaka kufahamu moyo wa mtu hapo at rest kwa Bwana Yesu, akishakuwa na vitu vingi, mwambie tu cha kawaida, umesahau hichi. Mimi nakumbuka. Yaani sio mtu anikumbuka. Calm down. It is not me. It's what kinachoendelea kwenye moyo wako. I'm just a messenger tu. Nimekukumbusha majukumu yako. Nilikuwa najua. Mimi na mambo mengi sasa hivi ni msimu nini kasi imekuwa nitulia tu. My friend, usio offended. Una deal na broken heart. Hujanielewa ninachokisema. Mnanipiga kuna pastor mmoja kipindi cha corona alijificha porini sijui huko. Akasema, nyinyi mnanipigia simu kipindi cha corona, mnaniambia niwaombe, badala ya kunitumia hela. Imagine amegundua kwamba amesema sadaka ziliisha immediately corona imeanza. Mnampigia waombe ya nini wakati hamtumii hela? Akasema tumeni hela. Acheni mimi nakula nini huku? Akasema mtu nikuombea ni wote tunahitaji kuombewa. Mimi nahitaji hela sasa hizi. Msinipigie simu. Kaka hapa live anaongea kwenye TV. Amoni nimejificha maporini. Mtumishi kakimbia corona. Wewe unataka uombewe upone corona. Sasa umeona tofauti iliyopo. Yeye kakimbia, kaenda kukaa porini au anataka kufa. Do you think watu wengi wamekufa na corona kwa sababu ya zile news, watu wa Bwana? Unapata heart broken kwa sababu ya taarifa zinazoendelea. Na wewe unaanza kuhisi mafua ambayo ulikuwa ukipata tu ya kawaida, unaanza kuexaggerate kwa corona. Na dunia ilijua kutufool, watu wa Bwana. Walijua kuuza chanjo, walijua kutuonyesha kwamba information is in power. Watu wengi wameathiriwa na information, na watu wengi hawakufa kwa sababu ya corona iliwaua, ni kwa sababu ya information. Let me tell you, mwanadamu roho ya paka, mnasemaga roho ya paka sio ngumu. Mwanadamu ana roho ngumu kuliko ya paka. Paka wote waunganishe roho ya mtu mmoja. Kutoa mwanadamu is not a joke. Kwanza unadili na mtu ambaye hataki kufa. Number one. Tayari ni roho ngumu. Kufa yenyewe haitaki. Yaani kama kungekuwa na vikao vya Mungu na mwanadamu siku ya kufa, Mungu alijua kabisa. Ndio maana akaweka hamna mjadala, hakuna kikao cha siasa, hakuna maelewano, you'll die. Kwa sababu anajua kungekuwa na kikao cha mwanadamu kufa au kuishi, mwanadamu always angechagua kuishi. Mungu alijua. Am I right? Hata mtu anatembea hivi, yani hata kusua Like ukimwambia unakufa, anakukemea, shindwa kwa jina la Yesu. Sio unanielewa, roho ya mauti kutoke. Maana unafahamu a human being anapenda kuishi. Ndio maana Mungu akasema hivyo vikawa hamna. Hezekiah, unamkumbuka? Hezekiah, it was the will of God to die, kufa kipindi kile. Akamwambia Mungu amuongezee miaka mingapi? Mungu akamwongezea miaka 15. Hezekiah alikufa kwenye dhambi. Hezekiah yule ambaye mnamsemaga na mnatumia ile reference yenu ya someni maandiko. Shida, unajua shida wa Kristo wengi, miamko mingi sana kushika maandiko akaombe. Hezekiah alikufa kifo kibaya baada ya kurudishiwa siku 15. Mungu sema nataka usinataka usitaka, yaani umeona Mungu hana ufahamu kukwambia unatakiwa upumzike. Mungu aliona future. Miaka ilirudi nyuma, but future ilienda kwenda mbele. Mungu aliona mbele ya Hezekiah kwamba Hezekiah akiondoka sasa hivi itakuwa salama, akikaa mbele haitakuwa salama. Na babangu mdogo mmoja alikuwa msumbufu sana tangu anakuwa. Siku alipookoka akawa wiki mbili akafa. 2 weeks. Can you imagine? Mungu alivyo ajabu. Can you imagine? Sema glory to God. Yaani maana yake utukufu wa nani? Kwa Bwana. Alikuwa msumbufu na inajulikana kwenye familia nzima ni msumbufu. Kila siku ni majanga. Akaokoka. Vizuri kabisa. Alisurvive 2 weeks. Akafa. Na ajali ya gari. Walikufa yeye mwenyewe. Wengine watatu hawakufa. Na hakuwa na jeraha. Na hakuwa na shida. Ila tu alikufa. Mimi ukiniuliza, mimi nilijisikia vibaya ila sikuumia. Sasa nilikuwa tayari nimeokoka. Nilimshukuru Mungu kwa sababu nilijua kabisa huyu ni kazi ya Mungu. Mungu amesema ninamchukua, yani akiwa hivi hivi, I need this man. Nataka tukaombe. But let me tell you, hakuna rest nje ya Yesu Kristo. Ukisoma sura 28, 29, wiki ile Jumapili baada ya tarehe tutaendelea na hii somo. Anasema jitie nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hakusema wanavyo, hakusema wa mwili, amesema wa moyo. Mungu anasema nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Wapi? Nafsi hiyo hiyo ambayo inakuwa broken, Yesu anataka hiyo ina raha. Anataka hiyo ina raha. Nisikilizeni. If you don't pursue hivi vitu, wangapi wamegundua na heart broken mbalimbali? Najua kwa imani utasema hizi. Wangapi wamegundua na heart broken? Baada ya mafundisho yangu umegundua, wangapi wamegundua kuna heart broken ndani? Kipo. Umegundua? Nyosha mkono basi. Yaani baada ya mafundisho you officially una heart broken, unahitaji kuwa healed. Officially. Inaweza nakataa kwa imani. Wewe kataa kwa imani, ukimaliza kukataa kwa imani, sikiliza fact. Wakati Mungu ananituma kufundisha masomo, usifikirie Mungu alikuwa hajui kanisani kuna heart broken. Anafahamu. Sijasema kwamba uko broken completely, but kuna some sort of heart broken kwenye maisha yako. Zipo. Yaani kuna maeneo unakuta uko strong, afu kuna part ya maisha yako imekufa. Yaani maana yake ukitaka hata kufikiria hivyo vitu, maana yake ukishafikiria tu unaanza kulalamika ndani, unasikia mpaka pain. Maana yake hivyo vitu vilikudestroy ndani ya moyo wako. Inawezekana moyo wako, ndio maana kuna vitu vya Mungu vinashindwa kudumu muda mrefu kwa sababu ya heart broken mbalimbali. Na sikiliza watu wa Bwana, ndio maana siku ya leo tunaanza process ya kumwambia Yesu Kristo, what we need is rest kwenye moyo wetu, watu wa Bwana. We cannot continue like this. No, Yesu hawezi ndio maana Paulo anasema ni Daudi ndiye anasema I am looking for a comforter na sikumpata. But sisi tuna Yesu, when we go kwake he will give us rest.
Pata raha kwenye nafsi zetu. We need that raha. We need joy, kwa sababu joy ni strength, ni divine strength ya Bwana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kuoperate kwenye sorrow every single day na tukatafuta sababu za watu ambao wametuonea. Watu wa Bwana, shida sio watu wanaotuumiza, shida ni sisi. Ndio maana mwanzo nikasema mazingira yakikuwa na kuumiza kila siku na ukajaribu kuwabadilisha yakashindikana, badilika wewe ili uweze kusurvive, kuyavuka hayo mazingira, kwa sababu mazingira yanavukika. Nisikilize watu wa Bwana. Nilikuwa nasoma siku moja kwa nini wanashindwa kujenga daraja between Spain na Morocco, ambapo ni karibu tu, ambapo walikuwa wanaanza kujenga daraja kubwa. Wakasema gharama ni kubwa kwa sababu kina cha bahari ni kirefu na lile eneo kuna upepo mkali. Injinia mmoja akasema sio kwamba hatuwezi kujenga, ila serikali zote mbili gharama ni kubwa, hawatazi afford kwa wakati huu. Tunazungumzia Spain na Morocco. Wakasema labda upate msaada kutoka kwenye mataifa mengine, maanake wana teknolojia, but hizo nchi mbili hawana uwezo wa kujenga hilo daraja ya kuunganisha Afrika na Europe. Maana yake ni kwamba hakuna kinachoshindikana, hakuna mazingira ambayo ni jeuri ya kushindwa kuvuka hapo ulipo. Are we together? Sijui mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Sijui mnanielewa ninachokisema. Imagine unakuta mtu kwenye kanisa anasema mimi nataka kwa imani na I will have my own jet. Ukimwangalia ni stress inaongea, unajua. Hana gari, hana chakula, hana future. Amewaza jet. Hivi wewe unaweza kuamini mtu wa namna hiyo? Tumejazwa tu kanisani. Mimi one day I'll have my own jet. Hey. Hiyo jet yako kile inapotua unahitaji hela. Parking kwa siku $500 pale airport. Nategemea na ukubwa wa jet yako. Kwa siku moja. Kodi ya shilingi 200,000 imekushinda mtaani. Yesu hajakuili bado kwenye broken ya kodi. Unataka tena kodi ya airport ya kila siku 1,200,000 kutoa. Hiyo ni Tanzania. Sijajua ukienda nchi kama Dubai inaweza kuwa zaidi mara tatu ya hapo. Kwa sababu ndege nyingi zilizofanikiwa airport zenye ziko busy, gharama kubwa. Hiyo umepaki. Kuna landing. Imagine nilikuwa nasoma siku moja ndege inapotua Heathrow Uingereza, kila siku hiyo ndege ikitua ya abiria ni dola 18,000. Unalipa airport. Mabegi yako yanavyochukuliwa chukuliwa pale sio nani na nini na makorokoro, unalipa tena dola 13,000 mpaka 14,000. Usifiri mabegi tu, ile kitu inazunguka tu ilipiwi. Hiyo ni landing fee tu. Hujalipia mabegi yanazunguka zunguka. Alafu mtu amekwambia yuko kanisani. Kwa jina la Yesu niliona ndege katika maono. Stress za kanisa. Mwambie Yesu nisaidie. Sijasema uweze kumiliki jet. Mwambie Yesu nipe chakula kwanza. Niondolee stress za kula na za kulipa kodi. Zinanipa heartbroken kila siku. Niponye kwanza kwenye, kwa sababu kuna mtu akishasikia kodi tu moyo pa. Be healed in the name of Jesus. Kodi. I'm saying about kodi. I'm not about kodi ya nyumba tu, moyo unasikia pa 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 pa. Ya nini? Alafu nakwambia, yani maisha yetu tunataka kumiliki jet. Ukiwa na stress, stress na vitu viwili. Unaweza kuwa mtu dhaifu au kuongea ujinga. Depression na vitu viwili. If you met a man kanisani, hata moja jumlisha moja hajui. Hafahamu kesho yake ikoje. Anazungumza mambo ya yachi. Alafu kwenye maombi, Baba, namiliki yachi yangu kwa imani. Mwambie Baba, niondolee shida ya kodi kwanza. I need proper utaratibu wa kula. Yaani kuna mtu kula bado ni michango, connection. Na kataa hicho kitu kwa jina la Yesu kwenye maisha yako. Kuna mtu aseme amina. Hata kama unakula, maybe uli vizuri. Sema amina. Yaani inatakiwa ufike sehemu in your life you eat what you want. Sio kwa ratiba.
You eat what you want. Kuna siku ukifanikiwa sana utagundua nyama ya ng'ombe wala sio nyama ya maana. Njaa tu ndio inakusababisha sometimes uone red meat ni nyama nzuri sana. Njaa. Ushagundua zamani wali ulikuwa ni chakula cha thamani. Sasa unakijali. Umaskini una tabia ya kukuonyesha chips mayai ni the best food. Sizungumzi kuwatukana, nazungumza kukuelekeza kwamba the more unavyofanikiwa mbele, kuna vitu unavyoshabikia unaona havina maana kwenye maisha yako. Hiyo ni level ya rest. Are we together? Are we together? Kuna siku ukifanikiwa zaidi, vyakula vyote havi make sense in your life. You eat because you want to be alive. Utakuja kugundua hata kuku sio chakula cha thamani cha kiasi hicho. It's nothing. You have to reach there. Sasa ukishafika kwenye level, unaendelea kukua na Bwana. Unaanza kufikiria mambo mengine sasa, watu wa Bwana. Sio unaelewa ninachosema? Maana at least maisha yako yameanza kuwa ni rest. Mimi sijasema kwamba usifikirie vitu vingine kwa sababu una njaa. My point ni kwamba huwezi ukafikiria kumiliki yachi wakati unafahamu yachi moja ya thamani zile kubwa unafahamu ni dola milioni 10, dola milioni ngapi zile yachi ambazo ni za maana. Wewe unajua kabisa ni hela hiyo. Wewe unajua, maybe hujafanya research vizuri ukajua. Alafu kuna parking fee kwa sababu bahari sio ya kwako, ni ya serikali au ya mwenye eneo. Fuko yake unailipia na yeye analipa serikali. Wewe ukiona meli imepaki pale, usifikiri imepaki tu pale. Ile ni bahari ya serikali, sio bahari ya mtu. Serikali wanaoni bahari. Ndio maana kuna mipaka ya bahari. Kuna mipaka ya bahari. Imagine nchi ambayo ilipaswa kuwa nchi imefanikiwa sana ni Somalia. Ina fukwe ndefu kuliko any fukwe ya Afrika. Si ndio hivyo? I think pia duniani, sina uhakika, lakini hii ndio sehemu ambapo ina fukwe ndefu, but ndio sehemu maskini. Hela yake hupewi kwa kuhesabiwa, unapimiwa kwa kilo. Kwa sababu dola 100 ya Marekani ni sulfate lililojazwa hela. Hawawezi kukuhesabia, inabidi wakupimie kwenye kilo. Siko hapa karibu tu. Wewe unafikiri watu wana heartbroken ni kubwa kiasi gani kwenye eneo? Ni kubwa. Alafu wote they are not Christian. Wewe umepata opportunity ya kukaa kwenye nchi kama hii. Inawezekana haijafika unapotaka ifike, but at least ni nchi nzuri. Usikie bomu, haujawahi kusikia risasi, maybe una muda mrefu sana, but still kuna atmosphere cha amani, alafu na Yesu ndani, alafu bado una operate kwenye depression. Yesu alisemaje? Roho wa Bwana kwa juu yangu, kanitia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaganga waliovunjika nini. Angalia, hiyo ni muhimu. Yesu alifahamu kuna shida kwenye ile eneo. Ndio maana kuna anointing maalum ya kuwaponya tu mioyo ya watu, watu wa Bwana. And you guys are receiving that anointing every single day, but you lose it. Next session we'll talk about more. But let me tell you, nataka tukaombe. Maybe hujaelewa hata maombi yako mengi unayoomba ambayo yana change tone ni stress. Unaanza kuomba vizuri kwenda mbele, ghafla unaanza kulalamika, Yesu umeniacha, Yesu naumia sana. Ni kweli unaumia, and I know, but Yesu ana watu wake huku duniani ambao hao watu wanaoperate kwenye peace. Find them. Make sure ukigundua you cannot heal yourself, huwezi kujiponya, find marafiki zake. When you go there, utapona. Do you think walikuzunguka katika watu 10 walikuzunguka, between 10 kuna a comforter between you, someone ambaye is your comforter. Don't lose him, don't lose her.
Ndio maana mlioana so that you can be comforter, sio wapambanaji. Sasa ndoa zinabadilishwa kama uwanja wa vita, ni mapambano. Tunakemea tabia katika jina la Yesu Kristo. And dunia leo, I'm not, ndoa za kanisani ni mapambano. Before hujarudi nyumbani kwako unaanza kunena kwa lugha, ukutane na hali nzuri. Bwana Yesu, nikifika nyumbani nimkute mume wangu ana smile, nimkute mke wangu hajanuna. Bala aseme Bwana Yesu, thank you for this wife of mine. Whenever I see her, I feel comfort. I see future. I see you in her. I'm totally blessed to have him or her. If when was the last time we kuomba maombi? When was the last time? Tuko kwenye maombi, Mungu kwa nini ulinipa huyu mtu? Kama Bwana ulijua nitateseka, ungenizuia. Hizo ni stress my dear. Ni depression zinaongea na moyo wako. You must be healed today. Maybe you have the best wife on earth. Kuna watu wakimtazama ambao wako at peace wanasema if Mungu angenipa mke kama yule wa fulani. Afu anagundua Biblia sasa usitamani mke wa mtu. Ili Mungu aliweka lile. Maana Mungu watu wangekuwa wanachukua watu wake za watu kwa maombi na ume za watu. Anaenda kwa Mungu anamwambia Mungu, nimempenda mume wa fulani. Mume wake, mke wake ampende vizuri. Katika jina la Yesu Kristo ninamuattract na mimi. I connect him with him. Ukifanya hivyo umeshatamani dhambi. Ndio maana Mungu mimi nikimwangalia Mungu sometimes Mungu ni clever. Kuna future aliona. Aliona anasema ukiomba chochote nakupa. Mimi namtaka mke wa fulani. Aya kataa. Umesema chochote. Akasema usitamani mke wake, ala mfugo wake. Anything anachokiona usitakatamani. Akatufunga pale. Imagine kungekuwa na competition hujawahi kuona. Mke wako akishachukuliwa siku nyingi au mume wako kwa maombi tu, ni jambo la kiroho. Maybe na ungemchukua mwingine, ungemwacha kwako, achukuliwe na mwingine. Na Mungu alijua kutakuwa na chaos, akablock. Na sheria za ndoa za Mungu ni ngumu sana. Kama haujajipanga usioe haraka, unaweza kuwa ni kifungo. Hamjanielewa nilichokusema, wala sizungumzi kwa ubaya na wala sizungumzi kwa kudanganya. Nimesema hivi, mimi nazungumza tena kwa wanaume zaidi. Maana hizi sheria zinawafunga sana wanaume. Wewe mwili usikusukume sana. Kwanza unatakiwa utulie ukiwa single. Utulie na Bwana. Maana ukioa ukiwa na huo mwemko, tena kutusumbua baada kwenye kanisa. Katika maisha yako lazima msikilize watu wa Bwana. Huwezi ukawa na depression ukafikiria kwamba a human being ndo atakupa comfort kwa sababu anakupenda. Nobody can heal broken heart zaidi ya Yesu. No medicine can heal broken heart zaidi ya Yesu. Your wife will never heal your broken heart. Yesu can. Nisikilizeni watu wa Bwana, your husband will never heal you. Hata umpende mwanamke ambaye amekuwa ana broken heart, umnunulie na hii dunia, bado atagundua umesahau kumnunulia Mars and Venus. Hamjanielewa bado. When a woman akishakuwa na broken heart, mnunulie magari yote ya Toyota, utakuwa umesahau Nissan. Shida sio zawadi, shida mtu ameumia. Na unapaswa kufahamu, in my house kuna pain, kuna shida ya broken heart. We cannot heal ourselves. We need Jesus. That's why we focus kwenye healing zaidi katika ulimwengu wa roho. So healing manake ni kuangalia sana Bwana Yesu na kudhamiria kupona na kurudisha furaha ya yenu iliyopotea miaka na miaka. You cannot return furaha in a week.
It's a process ambayo Yesu anadili nayo, na akisha ku anointing na ile furaha, asitokee hata mmoja katikati yenu akaidestroy tena. Manake moyo wako ni delicate mpaka umekuwa strong in him. Moyo wako hauwi strong kwa sababu you have money, unakuwa strong ndani ya Yesu kwa sababu nira yake ikikufunga ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Manake you connect with his power inside until unajikuta you are very strong inside, kiasi kwamba hakuna mazingira ambayo yanakusumbua kwa sababu unafurahi ndani yake. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, hajasema furahi katika ndoa. Ukishafurahi katika Bwana, then you can be happy in your marriage, kwa sababu you cannot be in your marriage nje ya Yesu Kristo. It is very hard. Alikwambia ndoa yako ina furaha is wrong. I'm telling you, Yesu ana furaha. The same happiness unaipata kwa Yesu, you can share na with your wife and your husband. You can share with your children. Maana in him there is no sorrow. Kwa mke wako kunawezekana kukawa kuna sorrow na kwa watoto wako, but in Jesus there is no sorrow. That's why moyo wako hauwezi kuishi alone. Uko broken without Jesus. No matter how much money unazotafuta kwenye dunia, without Jesus you are nothing and you are empty. I'm telling you, I cannot love you without Jesus. It's hard. My heart will never love a human being bila Yesu. Haiwezekani. You can't. Wanadamu hawa hawa, you cannot love them. That's why I find rest in him. I find joy in him. The same joy I have, I can love anyone. Because when you touch me, you touch him. You need to destroy Jesus, the Jesus I have, so that you can touch me. That's why I need more of Jesus in my heart. Kila nikiamka I need more of him. Ili moyo wangu ufind rest, ufunikwe na information zake, ufunikwe na upako wake, the fire yake nizunguke. Ukijaribu kunichokonoa chokonoa, you will always find love, which means Jesus. Because Mungu ni upendo. Hii inamaanisha, oh, my love is his love. My love ina condition, but his love is unconditional. Inaweza ikampenda a poor man, a sick man. Inaweza ikampenda a madman. Inaweza ikampenda yeyote. But my love cannot love a poor man. My love cannot do that. He will always go for rich people so that I can benefit from them. Apply to your heart. We cannot love without a condition, but only unconditional love from him. Nisikilizeni watu wa Bwana, mjazeni Yesu. Kataa kuishi kwenye heart broken. Manake watu mpaka wakumguse wamuondoe Yesu kwenye moyo wako. That's where they can find you. Tell me, how can you remove Jesus? Huwezi. Ndio maana Paulo akasema tumechapwa chapa za Yesu Kristo. Maisha yatakuumiza without Yesu. Life is tough. When you wake up, you know what you know. But in him we find rest. That's why unaweza ukayahit maisha back usiku na mchana, and you can still moving forward, not because of ni wewe, it's in him you can go anywhere. I encourage you, church, and whatever ananisikiliza, maybe it's the time in your life so that you can choose to find rest kwake. Inawezekana kuna maumivu mengi ya past yamehappen kwenye moyo wako, Inawezekana kwenye stage ambayo kuna pain, afu kwa ukifikiria kwamba watu wamekuwa too much. No, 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 no. Watu hawawi too much. Human being are human being. But unatakiwa wewe uwe too much in him so that you can survive when you meet too much people. Nisikilize, maanake too much people they will always there. Kwa sababu hakuna mtu atakuwa kama wewe kwenye hii dunia. Hakuna mazingira ambayo yatakuwa kama unavyotaka. Kuna mazingira unaweza ukataka yawe yakawa kinyume na wewe, but still wewe ndio unapaswa kuwa upright always, uwe sahihi na uwe correct na njia zako, watu wa Bwana, ili mazingira akitaka kukuangusha ya kukuta ulishasimama a long time ago. Let me tell you, your future is waiting for you. Usifike mwisho ukiwa na hali mbaya. Utukufu wa mwisho unaosubiri ni mkubwa kuliko ulionao right now. Lazima ujiandae kwa utukufu unaokuja kesho Jumatatu. Prepare yourself for this week. Maybe there is a good news will come to your life, but not with broken heart, but with rest in Him. Kila siku yako moja icount kama siku muhimu sana kuliko siku zote uliwahi kuishi kwenye hii dunia, watu wa Bwana. Not allowed to be a day can not allow even a Jumatatu to depress your heart. From today, chagua maisha unayotaka, watu wa Bwana. From Monday to Friday to Sunday, jiamua kwambia Jumatatu. Unajua days zina spirit, zinasikia your voice. Command days to obey a king like you. Ruach, the spirit of the day. Anaitwa Ruach. Si unafahamu? Soma, hujui. Katika ulimwengu wa roho, a day iliwekwa na Bwana. Kama iliwekwa na Bwana, siku ni ya Mungu, sio ya mtu. Inawezekana sasa unachokifanya ni command a day to obey. Today to kukufanya vitu ambavyo unavyotaka in that day. I want you to understand katika ulimwengu wa roho, iambie a day from morning today, I will never ever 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 kutembea kwenye depression because I have the healer. Simama kwa miguu yako. Nataka this week. Do you have people wenye imani hapa? I don't connect with anyone. I have people who are cold. Baridi ya hisia imewasumbua. But I need to have people ambao wako on fire in their spirit. Ukiona baridi na kusumbua, maana yake haupo on fire. Ndio na Paulo akamwambia nitakuja kipindi cha majira ya nini? Ya baridi. Inawezekana katika maisha yako maybe you don't know kwamba kuna some sort of pain kwenye moyo wako. I connect with the healer. The healer is here. The healer is here. The healer is here. The healer is here. Kuna watu Mungu anaanza kuwaponya hapa right now. The healer is here. Judy, Mungu anakuponya moyo wako. God is healing you from everything that has happened in your life. I can feel it right now. You are elevated in your spirit, Judy. I can feel it. God is healing her. God is healing her. Jesus is healing her. Jesus is healing her. Jesus is healing her. And the pain that you experience in your stomach inaondoka because of that stress of yours. I set you free in the name of Jesus Christ, Judy. I say, touch Holy Ghost. Endelea kukaa hapo chini, Bwana anakuponya. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Katika ulimwengu wa roho, maybe umekuja kurealize kwamba there is some sort of heartbroken ndani yako. Na sasa kuwa na heartbroken sio kosa, but Jesus can heal your heartbroken zote. And you know kinachokupa brokenness, kinachokuumiza. Maybe umeshindwa kuelewa, wakati mwingine maombi yako yanakuwa hayana standard because of the whatever kinachoendelea kwenye moyo wako. Maana you can choose to tell or to sense happiness and joy from today in the name of Jesus Christ. Kataa kuendelea kubaki hapo katika jina la Yesu Kristo. And I'm going to pray for you, and the healer Will heal you completely. Nataka kuzungumza na Bwana right now, wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are. Tell him. Nakupa nafasi ya kuomba, is very important. Kuachia moyo wako kwa Bwana. Mwambie nimekuja kurealize I have heart broken. I am broken inside because of this and this and this. And I realized maybe kwa muda mrefu nilifikia sina depression. Maybe I have it now. But I want you to heal me because kwa kupigwa kwako nimepona. Katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, hakuna cha kukufanya ukaendelea kubaki hapo. Unafikiria unawakimbia watu wakati mwingine, sio kwa sababu wewe una shida, watu wana shida, ni kwa sababu maybe wewe una shida kuliko wao. Katika jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa unalalamika, unahisi watu wanakuumiza, watu hawafai. Kumbe watu wanaishi maisha yao, wewe ndio wanachokuumiza ni their lifestyle ambazo hazikuhusu hata mwingine. Kumbe in your spirit there is a problem. Katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kwenye ndoa yenu mnafikiria kuna shida sana, kumbe kuna shida ya mioyo yenu imekuwa destroyed because of this and this and this, na mjaamua kutulia chini na kusema sasa is the time to find rest kwa Yesu, ili Mungu atutoe hapa atufanikishe kuelekea mbele. Hatuwezi kuzuilia kumng'ang'ania kwenye ile eneo kila siku. Tunachohitaji ni uponyaji, tunachohitaji ni solution katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Korabashaka rabasaka kandarabo saka rabashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba katika ulimwengu wa roho. Haijalishi, this is a personal mission. Neno hili kwa ajili ya watoto wanaosikiliza kwenye mitandao. E Bwana, tunachia nguvu yako na mafuta ya Roho Mtakatifu. E Bwana, wote watachosikia sauti, e Bwana, katika jina la Yesu wakaweka uhuru sasa. Mwambie Bwana, nimekuwa nikijitetea usiku na mchana kwamba fulani ana shida, kumbe I came to realize even myself I'm going through vitu vingi ndani. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Korabashaka kondarabasaka kandarabashaka. Sio kwamba Mungu amekataa kukusaidia juu ya biashara yako. Maybe una operate under serious broken hearted. Katika jina la Yesu Kristo. Maybe you are stressful sick in your heart. Katika jina la Yesu Kristo, the healer is here. The healer is here. Leo ni part 1 in day 1. I'm telling you, I'm excited for day 2. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila maumivu ya moyo yanayokutesa, kila hali inayokusumbua ndani, I connect with the healer katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu kilichokuumiza in the near future, kilichokuumiza kwenye past yako, katika jina la Yesu Kristo, kama kuna mahusiano yako yalikudestroy, kama kuna life ilikusumbua mahali fulani, kama maisha yamefika sehemu yamekuwa kikwazo kwako, yamekukalisha chini hata usimwamini Bwana, kama kuna ugonjwa umekufanya usimwamini Bwana, katika jina la Yesu Kristo, I stand in faith, I stand in faith kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. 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 When I see people hawaelewi tunachokiomba hapa. Kuna watu wana enjoy sometime hali walizonazo. Hii ni serious business. Open your mouth and tell God. Hey, nataka nikisikia hata isike kusogelea, I can feel the movement of the Holy Ghost. I want you to know this is your day that you'll never forget. Father, I pray you are touching your people katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uzima ndani yake Bwana, wote na mama na cha uzima ndani yao katika jina la Yesu. You are receiving healing. You are receiving healing. You are receiving healing. Kwa jina la Yesu Kristo. Aina kuheal moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Na activate maisha yako ya sasa na ya baadaye. Touch it.
Open your heart, open your heart, open your heart, open your heart. Unaweza kuongeza melody kidogo juu katika jina la Yesu Kristo. Touch your heart. Holy Ghost is touching you right now, right, touch you right now. Whatever you are, unaotusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana maisha yamekukalisha mahali fulani, una heart broken nyingi. Saa ingine una complain usiku na mchana. Mungu anataka kusaidia jioni leo katika jina la Yesu Kristo. He wants you to set you free in the name of Jesus Christ. He wants to set you free, and I release the power. I connect with that power and that anointing of healing. I connect with that anointing of healing. Amezitia mafuta kuweka huru sasa, kutangaza uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Kila heart broken you are facing, ewe heart broken, sikia kwa mafuta Roho Mtakatifu sasa. I speak healing right now. Kwa mafuta Roho Mtakatifu, I speak healing. I speak healing. I speak healing kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji katikati yenu. Natamka uponyaji wa Bwana. Natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila moyo ulioinama na kuamsha tena kwa jina la Yesu. Ewe spirit unanisikia, ewe moyo unanisikia, kwa jina la Yesu Kristo, simama na uombee watoto wako. Weka mkono kwenye moyo wako and simama sehemu moja kwenye station yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ewe moyo unazungumza na wewe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu sasa. Hauwezi kuwavunja watumwa kiasi hicho, hauwezi kuwa watu kuteseka. I connect with them with that power. I connect them with that anointing. I connect them with this anointing right now. Katika jina la Yesu Kristo, I heal your heart. I speak in healing. I speak in healing. Take it, take it, take it, take it. Kichochote ambacho kimekaa ndani, kila heart broken ulionayo ndani kutokana na past au sasa, natamka uponyaji wako katika jina la Yesu. It's your right to be healed. It's your right to be healed. It's your right to be healed. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, natamka uponyaji, narejesha amani ya moyo wako, narejesha rest yako kwa Bwana, na urejesha moyo wako kwenye rest ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa utakuwa, hiyo hali haitakuwa kimaisha, haitakufanya ukarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji sasa. The Holy Ghost is moving in you. Holy Spirit ana move ndani yako, ana move ndani yako. You just open your heart, open your heart, open your heart, open your heart, open your heart. I connect with you if you believe under my voice right now. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unausikia ndani yako. That is a sign kwamba kuna jambo lina happen in your spirit sasa. Bwana ana activate na maisha yako ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Your heaviness that you experience, you'll never find it again in the name of Jesus Christ. Hautaikuta tena katika jina la Yesu Kristo. I speak rest in the name of Jesus. Ewe moyo wa fulani, natamka rest juu yako, natamka ukarest juu yako, natamka utulivu ndani yako, natamka amani ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mzigo uliobeba ndani nina uplift, toka, toka ndani yake katika jina la Yesu. Kila maumivu ya ndoa, kila maumivu ya kimaisha, kila maumivu ya mahusiano ya kila namna, I speak joy ndani yake. Natamka uponyaji ndani yako, natamka uzima ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. The fire of God is moving. Your heart is activated again. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. You are healed. You are healed. You are healed. You are healed in the name of Jesus. I can feel the power of the Holy Ghost. I can feel the movement of the Holy Spirit. Whatever you're going through, nimetamka uponyaji sasa. I elevate your spirit. I elevate your spirit. Kila maumivu yote yakuachie katika jina la Yesu Kristo. Kila maumivu ambayo ulifikiri ni madogo tu, na let me tell you, katika jina la Yesu Kristo sio madogo. Ninatamka uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo.
Maumivu yote kwenye moyo wako yanadisappear kupitia pumzi yako, yanadisappear kupitia pumzi yako katika jina la Yesu Kristo. Pote unapotoa pumzi nje, you'll feel rest ndani yako. Kama unasikia kuna maumivu yote, wetoa nje hewa mara tatu katika jina la Yesu Kristo. You'll feel rest kwa Bwana again katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kinywa chako, kila unatoa nje hewa, that is a sign ya uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Utasikia calmness kwenye utu wako ndani like never before. Whatever unachotembea na maumivu ukafikiria tu ni mambo ya kawaida ya kimaisha, hapana. Yesu amesema in him you'll find rest. And nakupa hiyo utulivu unaohitaji. I give you peace unaohitaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako Bwana, natamka uponyaji kwao, natamka uzima kwao, natamka uzima kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Holy Ghost. Something's moving. I can see someone. Kuna uponyaji unapita ndani yake, ila anaogopa. Open your heart kwa Bwana. Open moyo wako kwa Bwana. Usizuie Roho Mtakatifu akikusaidia kwa sababu ya uoga wako. It's not a bad thing. Sometimes kutembea na pains. Sometimes tunafikiria ni maumivu tu ya kawaida kwa sababu ni ya maisha. Hapana. Tunatafuta, tuna justify maumivu. Never allow your heart to justify hali ulionayo. The only hali unahitaji ni joy. The only unahitaji ni rest in him. Hauhitaji anything zaidi ya hapo. Mengine yote ni ubatili mtupu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nashika tena moyo wangu kama ishara, kama joy ulionipa ndani yangu, mfalme wa utukufu wa Bwana, naiachia kwao katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana. I connect them with joy. I connect you with joy. I connect your spirit with joy. Utu wako ndani ukainuke tena, imani yako ikainuke tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Go and think about bigger things and do it. Kama ulikuwa ukifikiria ukiogopa wakati mwingine na ukiona hautaweza, I speak with your heart. Ewe moyo, nazungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo. I command you with the anointing of the Holy Ghost. Kila ambacho kilikufa ndani ya huyu mtu nakifanya kuwa alive again usiku wa leo. I speak your freedom wherever you are. I speak your freedom in the name of Jesus. I speak your freedom in the name of Jesus. Be alive, be alive, be alive, be alive, be alive, be alive in the mighty name of Jesus Christ. I can feel it. Kuna mtu, kuna kitu kimetokea ndani yake. You feel your body is moving. That's a sign. Katika jina la Yesu Kristo. Speak with your heart right now. Shuhudia uzima ndani ya moyo wako. Zungumza na moyo wako. Uambie unataka nini kuanzia sasa. Daudi alikuwa akizungumza na moyo wake mara nyingi sana, mtumainie Bwana aliye uso wako. Zungumza na moyo wako. Sijui kama kuna watu huwezi kuzungumza like that. Usiubembeleze huo moyo. Speak with it in the name of Jesus. Utamkie moyo, uambie msimamo wako. And Roho Mtakatifu atakusaidia huo msimamo ndani yako utadumu. Usiuzungumze na moyo kama unaubembeleza. Sema moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, nasimama na wewe sasa. Chochote, you'll never go back again. You'll never experience maumivu ya kila namna. Utamwamini Bwana usiku na mchana. Moyo wangu tulia kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Speak with your heart, speak with your heart. Command them to obey your voice. Command moyo wako tumobey Bwana katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimekihold ndani yako ambacho sio cha Mungu, moyo achia sasa, toka. Chochote ambacho nimekibeba ndani, waambie moyo, moyo wangu umefind rest kwa Bwana. Sikukubali kwa na mizigo. Kila pando ambalo Mungu akulipanda ndani ya moyo, nakwambia katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mzima kwa Bwana. Kila nguvu ambayo umeibeba ambayo sio ya Bwana, na iachilia na iondoa ndani yangu. Moyo, na achilia nguvu ya Mungu. Sema, I connect myself with the power of the Holy Ghost, and you will feel the movement right now.
Sema, I connect with the energy of the Holy Ghost. I connect with the energy ya eneo la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naondoa kila energy mbaya ndani yangu, vyote ambavyo vinakimbiza opportunity kupitia moyo hauna nafasi tena katika jina la Yesu. Vyote ambavyo vinapitiza opportunity na watu wazuri kwangu, inapitiza destiny yangu nzuri katika jina la Yesu. E moyo, na I connect myself with the energy ya Bwana. My heart, listen, I connect myself with the energy ya eneo la Bwana, with the energy ya eneo la Mungu, with the energy ya Roho Mtakatifu. I will never go down again. I will never lay low again kwenye upumbavu na ujinga. E moyo, katika jina la Yesu Kristo, maanake Bwana atakuongoza usiku na mchana. Hautaongozwa na stress na hisia, utaongozwa na neno la Bwana. E moyo, sikia, zungumza na moyo wako, zungumza na moyo wako. Hii ni mazoezi unafanya ya imani. Sasa fanya mazoezi ya imani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ta rabashanda rabasaka rabashanta rikanda rabasanda rabashanda rabako kanda rabashanda rabasaka rabashaka kanda rabosanda rikanda rabashaka kanda rabashaka rabasaka rabashaka rikanda rabasaka rabashanta. I pray in the name of Jesus Christ. I pray in the name of Jesus Christ. You are covered. I speak cover of the Holy Ghost.
Amen.
I speak in joy of the Holy Ghost in your heart.
Amen.
May your heart rejoice.
Amen.
In the name.
Amen.
Thank you, Jesus. It is well. Do you have something that happened this week? Nataka watu wenye imani ambao wananiambia kwamba ikiwa ni siku ya 10, siku ya leo, I believe something good will happen to me because the Lord is here. Katika jina la Yesu Kristo. Prayer, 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 prayer. Ombea hilo jambo sasa. E Bwana, I connect watoto wako na majibu ya maombi yao. I connect watoto wako na majibu ya maombi yao katika jina la Yesu Kristo. I connect watoto wako na majibu ya maombi yao katika jina la Yesu Kristo. I connect watoto wako na majibu ya maombi yao. Pokea, pokea kila unachohitaji. Wiki ukafanikiwe tena katika jina la Yesu. Ukafanikiwe kwenye maisha na maono yako. Whatever your plan to happen in your life this week, chochote ulichokusudia kitokee kwenye maisha yako this week, kikafanikiwe tena katika jina la Yesu Kristo. Zikafanikiwe maisha yako, zikafanikiwe akili yako, ukafanikiwe ndani ya Bwana, ukafanikiwe mjini na mashambani katika jina la Yesu Kristo. Ukafanikiwe sadaka zako utazotoa mahali hapa, ukafanikiwe kila sehemu katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote na wanaume wote kwenye hii dunia katika jina la Yesu Kristo. Go and shine wherever unavyotoa kwenye maisha yako. Favor will follow you. The grace of God will follow you. You will be number one in everything. Utakuwa kichwa kila sehemu katika jina la Yesu. Kama kuna maono na majibu ya Bwana ukiyasubiri, utaona akikufikia sasa katika jina la Yesu. Kupitia mfungo huu katika jina la Yesu. I speak transformation katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, you will be transformed everywhere. You will be transformed kwenye future yako. This week utaona ushuhuda kila sehemu katika jina la Yesu. Tunaifungua Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunaicommand ikafanye kazi on your favor, ikakufavor kila utapotia nyayo zako, ukafanikiwe kila utapokinya nyayo zako katika jina la Yesu. I bless you, child of God. I bless you, son of God. I bless you above everything. I bless your wife. I bless your husband. I bless your marriage. Nabariki watoto wako na mifugo yako na kazi yako na biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Kila unachotarajia kuhappen kika happen right now. I connect na kila resource ya kimaisha unayohitaji. I connect na kila mtu. Your voice ikae na matter kuanzia leo. Utachoamua ndo kitachokuwa katika jina la Yesu Kristo. Utachodeclare ndo kimekuwa kwako katika jina la Yesu. You never suffer in the name of Jesus. Mazingira watu walikuwa ukisuffer this week, I speak breakthrough.
Katika jina la Yesu. I speak healing kila sehemu katika jina la Yesu. Hautapona tu, utakuwa healer kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. This week we will talk to people that will follow Jesus through you katika jina la Yesu Kristo. I bless you wherever you are. I bless maisha yako. I bless maisha yako. Unaweza kumshukuru Bwana in Jesus name. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Oh Lord.